I mean, Elia alikuwa na anointing fulani na Elisha alikuwa ana anointing double ya babake. Bwana Yesu asifiwe. Na usipoelewa jinsi ya kudeal na hawa watu, Elisha anaweza kumaliza yeye mwenyewe mpaka uzeeni na akamaliza. Bishop Mwiru alikuwa na anointing na ako nayo, na Ezekiel amepewa anointing fulani, na watoto wake wasipoelewa, Ezekiel anaweza kuzeeka na hiyo mafuta, and it is not good. Imagine Gehazi hakutumika. Nikuthibitishie Gehazi hakutumika. Nasaidia mtu lakini Gehazi alikuwa analala mahali Elisha analala. Maandiko yanasema na Gehazi alipoamuka akaenda akamwamsha nabii. Hey, baba, siku nzuri. Nini imefanyika? Hapo nje tumekamatwa leo. Sema yeye Mungu jamani. Fungua huyu mtu macho. Alipoona, mtumishi wa Mungu, hapo kuna jeshi, tutashinda leo. Yule yule aliyesema siku nzuri tumekamatwa anasema hapo kuna nini? Kuna jeshi, tutashinda leo. Na Elisha anaamka anasema mambo ya kubishana hao. Napiga hao watu na upofu. Mungu, funga hao watu macho. Alafu yeye mwenyewe anatafutwa, alafu anatoka nje anaambia, habari zenu mzuri, mnatafuta nani fulani? Mumepotea. Njooni hapa. Na wanamuongelesha na wanamuona. Habari zenu, mnatafuta nani? Tunatafuta Ezekiel. Umepotea. Njooni hapa. Mnifuate. Na anawapeleka kwa mfalme mwingine, anamwambia mfalme, hawa ni wageni wako. Wamefanya nini? Hawa walikuwa wamekuja kunikamata. Alafu hata masikio hayasikii, nimewapiga na upofu na uziwi. Alafu anamwambia Bwana, Bwana fungua hawa watu macho. Shh. Hey, tuko wapi? Kwani tulikuwa tumelala muda huo wote na tumesafiri vipi? Bwana Yesu asifiwe. Alafu mfalme anauliza, niue? Wewe utaua watu ambao umeletewa hivi? Wapikie chakula alafu warudishe kwao. Waliporudi kwao wakasema wachana na huyo mtu. Na Gehazi ako na hizi habari zote, na anasikia na anaona na anapewa fimbo, chukua hii nenda usaidie yule, na hangeweza. Mimi ninakuombea, huenda hata wewe si mchungaji wangu. Kama walikushinda na ujanja wakakunyoa nywele, nywele zako zianze kuota tena. Number one. Na kama haukujua upate ufahamu. Hata kama 70 wamechaguliwa, wewe hauko. Jifanye mjinga hapo kwa Musa. Mungu hawezi akasahau gharama yako. Na ikiwa wewe ni mmoja wa hao 70 na unajua kwamba umetoka Misri, mko hapa jangwani na hauna chochote na hauna jina, sikiza huyu mtu, angalau kwa miaka ambayo umebakisha, Mungu akupe roho yake utumie, angalau na wewe pia uwe na jina. Among the Israelites there were 70. Among the 70 you are one of them.